Serikali itatumia mbinu tatu kuteremsha bei ya vyakula humu nchini. Rais Dr. William Ruto ameelezea kuwa mikakati inayowekwa na serikali, ikiwa ni pamoja na kuagiza pembejeo na vyakula kutoka nje na kujenga mabwawa zaidi, zitachangia kukuza chakula cha kutosha. Japo awali serikali ilionekana kutofanya uamuzi kuhusu kuagiza mahindi wakati ambapo wakulima wanavuna, Rais amesema mavuno ya sasa hayatoshelezi na serikali itaagiza magunia milioni 10 ya vyakula. Chemutai Goin na taarifa kamili.
Katika hotuba ya rais taifa lilipoadhimisha miaka 59 tangu kuwa jamhuri, rais aliangazia suala ambalo limekuwa donda sugu na ambalo ametaka Wakenya kumpa muda zaidi kutekeleza, kwani lilikuwa kiungo muhimu katika ahadi alizotoa wakati wa kampeni za uchaguzi.
One of the biggest and notorious challenge is the challenge of high cost of living, and it is imperative that we have a clear plan. And I want to tell the people of Kenya, this high cost of living, we are tackling it in three phases.
Rais akisema udadisi ulikuwa umebaini kuwa gharama ya juu ya chakula na usambazaji wake humu nchini zilichangia pakubwa kuongezeka kwa gharama ya maisha.
Our first agenda when we came into office is to ensure that we encourage farmers to access affordable fertilizer. And that is why we reduced fertilizer from 7,000 shillings to 3,500 so that we can enable our farmers to be able to enhance their productivity in our journey towards making food affordable in our republic.
Na ingawa serikali imeonekana kutokuwa na msimamo thabiti kuhusu suala la uagizaji wa vyakula kutoka nje na haswa uagizaji wa mahindi kutoka mataifa ya kigeni, rais alifafanua leo kuwa mazao ya msimu huu hayatatosheleza mahitaji ya chakula kwa Wakenya.
We are going to import 10 million bags of different assorted types of food, including maize, so that we can close the gap temporarily because of the harvest that was limited in this year's agricultural season occasioned by climate change and failure of rain.
Huku wakulima wanapojiandaa kwa upanzi mwezi wa Januari, serikali ikishirikiana na sekta ya kibinafsi imeagiza tani 6 ya mbolea itakayouzwa kwa bei nafuu.
Already 2 million bags have arrived in the country and 4 million bags are on the way. And I want to assure our farmers that we are going to stand with them to make sure that government provides adequate seed and adequate subsidized fertilizer to make sure that our productivity is enhanced so that we can produce enough food and reduce the challenges of the high cost of living.
Kati ya mipango ya serikali ni pamoja na kuhimiza wakulima kupunguza kutegemea mvua katika upanzi, na hivyo basi serikali inalenga kujenga mabwawa 100 ili kutumika katika unyunyizaji. Wakenya wakiendelea kulalamikia ongezeko la gharama ya maisha, Rais William Ruto alitumia sherehe za Jamhuri kutoa hakikisho kuwa serikali yake iko mbioni kuweka mikakati ya kushusha gharama ya maisha, huku akitaka vijana kutumia mfumo wa kidijitali kujiajiri ili nao wajikimu. Chemutai Goin, runinga ya Citizen, katika uwanja wa Nyayo, kaunti ya Nairobi.